Hello everyone, ni ajeni watu wangu. Welcome to Bwoyze TV. And today tuko episode nyingine ambayo ni episode 6. Na leo niliamua leo kuletea mgeni mwingine ambaye ni mwanabiashara huku hivi Njoro. Na huyu mwanabiashara ni yule mnajua amekuwa kwa ground, ni kupiga biashara kila ground. Na before that, ni introduce mgeni wetu. If kama maybe hujafollow, wewe ni mgeni kwa hii Bwoyze TV, kwa hii channel, unaweza follow. Na saa hii tuko YouTube pia, unaweza enda ufollow na itakuwa best. Na mgeni wetu ndio huyo hapa hivi, amekuwa kwa ground miaka mingi. Wengi wetu tumemuona akiwa mdogo, tukiwa wadogo tumemuona, na ndio huyo hapa leo niko na yeye ambaye si mwingine. Ako na majina kadhaa, wengine wanamjua ni Barakoa, wengine wanamjua kama Mr. Simon, wengine wanamjua kama Mr. Five. Na ndio huyo hapa Mr. Five mwenyewe.
Yes.
Ni aje brother?
Niko fiti.
Uko salama?
Niko poa.
Nashukuru sana kuona bro.
Yes.
Mr.
Hata yeah,
Five ndio huyu mwenyewe, mwanabiashara. Nashukuru sana kuona.
asanti.
Okay.
Hata mi nimeshukuru sana kwa sababu ya kukuita na ukaweza kunikubalia na kunipa hii nafasi ili nikaweza kuongelesha vijana na ndiposa nikaweza kuweza kuambia watu ambao hawana tumaini kwamba kuna tumaini.
Okay. Aha. Okay. Okay. Kuna tumaini.
Yeah, yeah.
Okay. Na ningependa maybe kuna wale wakujui, walikuwa wanataka wakujue Mr.
Mm.
Barakoa ametoka pande gani, Mr. Barakoa amefikia wapi kibiashara. So kuna wengi wakujui, lakini kuna wengi sana Njoro wanajua Mr. Barakoa ni nani.
Mr. Barakoa, hii jina nilianza kuitwa 2020.
Okay.
Walikuwa wananiita Barakoa kwa sababu wakati corona ilipokuja nilianza kuuza mask.
Okay.
Wakati duka ilikuwa inauza na 50 bob, 100, na mimi nikafikiria nikajiuliza, na hizi ni hiyo pack moja iko na how many? Iko na 50 pieces.
Iko na 50 pieces.
So nikasema wacha hizo 50 pieces nifanye hesabu yangu ya haraka haraka. Nikaanza na 20 bob.
Okay.
Juu nilikuwa nanunua na 170, naenda naiuza inakuwa 1000. So ninaona kwamba nina profit yangu hapo. Kwa hivyo nikiuza, we ukiuza ukienda pale ununue, utanunua ya 100 ama utanunua ya 20. So nikaanza hapo hivyo, wakajua ujanja yangu tena, nami nikarudi nikaenda barakoa na 10, nikauzauza 10.
Kuna okay. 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 Aha.
Sasa watu wakaanza kushona shona tu barakoa hivyo, nikaanza sasa kuuza na 5.
Okay.
Nikachukua ka speaker, ka horn speaker ambako unakaona ndio wako kako hapo hivyo, ka horn speaker, nikaanza kufanya kazi nayo nikisema barakoa na 5, barakoa na 5, barakoa na 5, jina barakoa ikaingia hapo.
Okay, ndio hii. Yes. Okay. Okay. Ikaingilia hapo.
Ndio hiyo sasa.
Oh, ndio watu wakakujua kama Barakoa na Five.
Yeah.
Na mimi nashukuru sana kwa kuambia watazamaji kitu kama hiyo, kwa sababu watu wengi wamekuwa kuona, wanataka kujua the journey, how did the journey go?
Mm, mm, yeah.
Na hapo mahali ambapo unasema ulianza na barakoa na ukaenda hivyo, watu wakaanza kujua ni nani.
Mm, mm,
Tunashukuru sana kwa sababu kuna mwingine hapo anajua.
mm,
Na saa hii tukiangalia biashara yako saa hii imegrow sana.
mm,
Ukiangalia like hata hapo hivi nyuma tukiangalia, mtazamaji ataona ambavyo video itachukuliwa, wataiona.
mm, mm,
Biashara yako imegrow.
mm.
Mali ya Mungu Company ni company kubwa, na maybe unaweza tuambie imeajiri vijana wangapi?
Yeah. Sasa hii mali ya Mungu ijaanzia hapa. Mali ya Mungu nimeanzia mbali, kwa sababu wakati nilikuwa pale kwa barakoa, korona ikaisha.
Oh, imeanzia mbali.
Na sasa juu korona imeisha, nitakaa hivyo?
Hauwezi kaa hivyo.
Siwezi kaa hivyo bro. Sasa nikasema vile nitafanya, sasa nitatafuta njia ingine ya kujituma. Nikasema na huwa ninaona watu wananunua mascrap wanafanya nini, naweza fanya aje?
Okay.
Bro, nimekuambia kama unajua hiyo njia ya Sobea Compra hiyo,
Sobea najua hiyo yote.
shida imetuanza na wife wangu na nampenda sana kwa sababu amenishikilia. Sasa wakati nilikuwa ninatoka nyumbani naishi hapa Jawadho, nikitoka hapo naenda hiyo njia ya Compra, ninaenda nazunguka nazunguka nikiokota scrap na gunia. Nikaona hiyo ingiani, nikapata ka motorbike kakukomboa, ninafunga spark Naenda nikiokota, nikaona ingiani, nikaenda huko kunaitwa, unaona huko kunaitwa Gioto.
Gioto. Gioto.
Unajua sijai kuwa jango wa kuokota hivyo venye huwa wanaokota.
Oh. Ah, vile huwa anaokota.
Nakwambia bro, nilienda mahali nikapata mahali kuna machakula, ile maugali nini, unaona hiyo takataka yote, nikajaribu nikashindwa. Jamaa moja ndio akaniambia tunaweza nunuaga scrap, akaniambia tuende side ya mahali kunaitwa kwa Gitau.
Kwa Gitau ni hiyo side ya huko chini. Huko Sobea huko.
Nikaenda, naam, nikaenda huko. Venye nilienda huko, wacha nikwambie, nilienda nikapeana simu yangu kwa petrol station, nikaekewa mafuta kwa hiyo ya kukomboa pikipiki ambayo nilikuwa nakomboa, nikaweka mafuta. Nimeacha na kwanza niliachaga, unaona hii ilikuwa inaitwa Mogas.
Ilikuwa inaitwa Mogas, yes.
Kuna demo alikuwa hapo, tumesikizana na yeye kwa sababu vile tulikuwa na uhusiano na pasta wangu, walikuwa wanaona kana kwamba huyo ni daddy yangu, so juu ninaita pasta wangu daddy.
Okay. Okay.
So venye waliona ninaweka hapo, nikaenda nikanunua scrap na mia ngapi?
Okay. Na 500.
500. Nikanunua scrap. Watoto walikuwa wananiita Robuonic. Robuonic kwa Kikale ni ngwashe, kwa sababu nilikuwa nawaletea ngwashe wananipea scrap.
Oh, ni Ngwashe Robioni. Okay.
Sasa nikaanza kuwapea switi, ninapata niko na 1500, niko na thao moja hivyo, sometimes niko na 25.
Yes.
Nikaona hii kazi iko sawa. Sasa ndio nikafikiria vile naweza anza na
Oh. No. So ni hapo through ambapo ulipata pikipiki, ukaenda tu polepole, na ni pikipiki ya kukomboa.
ya kukomboa.
Sasa unaona hata mtazamaji anaona mahali ambapo umetoka ni mbali sana.
Naam.
Na ningeuliza ilifikia wapi mpaka ile wakati ukaamua sasa nifungua a physical business kuliko ni kuenenda mahali fulani kuchukua na pikipiki alafu tena narudi napeleka mahali fulani. Ulifikia wapi ukaamua sasa naweza fungua mali ya Mungu kama mahali ambapo hapa tuko ambapo hivi ni maili?
Okay. Wacha nikuambie kwanza, uaminifu ni kitu ya maana. Manake wakati nilipokuwa nafanya kazi ya kibarua hii, unajua ile kibarua ya 300 nini kulima, kuna mtu alinitumia 106,000
Yes. 106.
thousand. Nikajiuliza sasa nimetumiwa, siku hata najua hiyo pesa ni ngapi. Mi nilikuwa na
Kidogo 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 naweza kupiga pause hapo mahali ya kutumia 106,000. Na ni kibarua alituma kimakosa, ni wrong number.
Wrong number. Yeah.
Okay.
Sasa venye alinitumia 106, mimi akili yangu ikasema wacha nipigie pasta wangu anaitwa Pastor Philip Njoroge, Church on the Rock Njoro Industrial Area.
Okay.
Nikamuuliza, "Daddy, kuna mtu amenitumia pesa hapa wrong number, nitafanya nini?" Akaniambia, "Tafuta huyo mtu haraka sana na ufanye nini na umrudishie pesa yake." Nikamrudishia pesa. So nimeleta hiyo kwa sababu ya kitu inaitwa uaminifu.
Uaminifu.
Sasa wakati nilikuwa nafanya scrap hivyo polepole, kuna mama alikuwa ananibaia scrap. Sasa kuna mtu anani observe vile naleta scrap, kwa sababu nilipomrudishia tu hiyo 106 alinipea 3000.
Scrap, okay. Okay.
Na acha nikuambie wewe ambaye unatumiwa pesa unasema ni bahati.
Ndio waambie.
Wewe ambaye unatumiwa pesa unasema ni bahati, hiyo sio bahati, hiyo ni laana na inaweza funga milango yako.
Okay.
Manake mimi nilipotumiwa nilipewa elfu ngapi? 3.
3,000 peke yake.
Nikalipa nyumba. Pasta wangu akanipa elfu ngapi? 3.
Kupatia 3,000.
Nikaanza kazi ya kuuza machungwa, machungwa, machungwa.
Scrap. Machungwa. Oh, machungwa.
Nikiwa hapo ndio nikakumbuka mimi ni mtu wa scrap, na kuna mahali ambapo huwa ninabuy scrap nini nini.
Una buy scrap bado nikiuza.
Huyo mama nikipima nikakuta mtu anapima simu hizi zimeharibika. Nikauliza madhe, "Ai madhe, kwani masimu zimeharibika huwa zinabaiwa?" Akaniambia ni pesa, ni how much? Kilo ni thao 3. Hizi madhe nakuletea. Kwa sababu ni kama wananibaia 30, kwa hivyo naweza ibai na mbao mbao nikule kumi kumi, na ujue kilo iko na pieces 100.
10 10.
Sasa mimi hizo motherboard za simu tunaongea Nanunua zote, lakini saa nakwambia safari penye ilianzia.
Na ni pieces za simu ama woofer ama motherboard za TV ama ni zote ni jumla? Okay. Okay.
Mimi nikaanza kuwa wazimu. Hiyo Sobea ukienda, nasema masimu zimeharibika, simu zimeharibika. Simu ninapatiwa kilo ngapi? 2.
Kilo 2.
Si nimepeleka hiyo ni 6000. Niko na 2000 hapo. Jamaa moja alikuwa anaitwa Mose akanipata. Alikuwa na observe akaniambia, wewe nataka nikupatie kazi. Nikampelekea simu nikiwa na 2000. Unajua wakati nimepata 6000 na madeni ni mingi, najaribu kulipa, nafanya nini?
Kulipa. Kubakisha stock bado.
Lazima ufanye, so hata sina pesa. Nikabaki na 2000.
Okay.
Nikampelekea motherboard. Kuna rafiki yangu alikuwa anaitwa Hezron. Huwa anajiita Hezron Kong. Sasa huyo jamaa alikuwa anafanya kazi kwa Mandevu, tulianza naye kazi. Aya, ule Mandevu mwenye ananunua scrap hapo Njoro.
Okay. Oh, Mandevu.
Sasa Mose akanipa namba yake, nikampelekea nini hizo za simu. Bro, nakwambia kilo 2 alinipatia 12,000. Unaona?
Kilo 2.
Kwa hivyo ule alikuwa ananigonga.
So ule mwingine alikuwa anakupatia 6,000. Naye wakati ulipelekea huyu mwingine anakupatia 12,000. So ule mwingine alikuwa anakugonga.
Alikuwa ananikamua na mafuta yangu, unaona?
Ai, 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 ai.
Sasa mimi nadhani huyu ananisaidia, lakini huwa anamshukuru kwa sababu singejua simu hizo zimeharibika huwa zinabaiwa.
Yeah, lazima.
Bro, nakwambia Mose ndio huyo sasa. Nimeingia kwa Mose. Akanianza na dhao ngapi? 2.
Thao 2.
Si amenipatia 12. Nikasema hizi 12 siingizi kwa kazi. Naenda nikiziba mashimo. Akanipa dhao 2, nikaenda nikanunua mzigo. Enyewe nilikuwa na nyanyasa watu. Manake nilikuwa nazibai hata 10. Simu hata ukienda Nice Weight.
Unauziwa na 10 bob.
Nilikuwa nazinunua hadi na 10. Nikiteremuka kwa hiyo dhao 2, niko na 6,000. Mose akanipea 5,000. Akanipeleka hivyo 20. Akanipeleka hivyo 50. Akaanza kunipatia 100,000. Nikunikopesha, natafuta mzigo namrudishia. So ile neno nilikuanzia ya uaminifu ya ambayo nilipewa na mchungaji wangu ikaanza kunisaidia kukua.
Mkiwa na Mose hiyo trust.
Tumeenda mpaka elfu mia ngapi? 200.
200.
Nimepatana na jamaa akanikuta kwa Mose na yeye akaniambia, na bro, unatoa wapi hizi masimu? Kamwambia mimi huwa nachukua speaker natangaza, watu wananiletea simu zimeharibika.
Zimeharibika.
Unaweza nisaidia? Nikampea mpaka sound yangu atumie, hata sahii naona bado anatumia, although kitu ambacho hakiko ndani yako hakiko ndani yako, huwezi lazimisha.
Okay. Hauwezi lazimisha. Kweli, kweli.
Amejaribu, amejaribu, imemshinda.
Kweli.
Sasa mimi akaniambia Nairobi kuna mahali nitakupeleka kwa Wachina, tafuta 15,000. Nikamwambia saa juu niko na doo, hata kaa ni za Mose ni sawa. Mose akanipatia doo. Nikaenda nikatafuta mzigo, nikamlipa zake, nikarudi nikaachwa na 50,000 peke yake. Nikaingiza zote kwa simu. Nikaanza wacha nikuambie, kuna watu huwa wanasema huwezi pea familia yenu kazi. Mimi nimeshikiliwa na mandugu zangu na nasema Mungu awabariki.
Yeah. Okay.
Manake wamenisaidia. Sasa ambapo nilianza hivyo, nikaanza hivyo 50, nimeenda hivyo nikapeleka ikakuwa 80, 100, ikakuwa 80,100. Simi nikaanza kazi. So nikaanza kununua hivyo, nikapata spika ya kwanza ile kubwa, nikaanza kutangaza hivyo hivyo, watu wakanijua, nikaendelea hivyo.
Yes.
Naam.
Mpaka sasa mahali ambapo umefika.
Sasa nikaendelea hivyo. Saizi nimeweza kuajiri watu zaidi ya 50.
Watu wa.
Zaidi ya 50 vijana.
Ndio hii kamera jaribu kuelezea.
Okay, kuna vijana nimewaajiri zaidi ya 50, na kama hapa Njoro nina vijana. Tukiingia huko Naivasha kuna mama nimeajiri na kuna vijana ambao bado nimewaajiri.
Okay.
Godi nina wafanyikazi.
Okay.
Huko Mai Mahiu pia nina wafanyikazi vijana ambao huwa wananifanyia kazi.
Okay.
So hivyo ambavyo nilianza, sasa huwa ninawatuma waende wakatafute hizo simu.
Okay. Okay.
Manake ni sauti yangu inatangaza hiyo sauti yangu.
Yeah, hiyo ndo cha maana.
Sasa yeye anaenda ananunua, akishaenda kununua anakuja anamhesabia.
Yes.
Bro, nakwambia venye unaniona hivi, huwa ninalipa watu kuliko hata vile headmaster analipwa mshahara.
Walai.
Bora tu ukubali kujituma. Ukubali kujituma.
Kujituma, hard work.
Manake pieces moja nakupatia 100. Kuna yenye nakupatia 20 commission, kuna ingine nakupatia 10, kuna ingine nakupa 200. Sasa vile zinakuja, bidii yako ndio inakupa pesa.
Money circulation. Yes.
Naam.
Yes.
Yeah.
Na mtazamaji umesikia ambavyo venye anasema. Amesema ni hiyo kujituma hiyo. Juu lazima ujitume. Alafu bado kitu kama si yako usiilazimisha, kwa sababu yeye anasema kuna mwingine alimpatia hiyo kazi, akampatia speaker, akampatia pia motorbike. Ende jaribu hiyo kazi, but so unfortunately ikamremea kidogo. Na nilikuwa nataka kujua Mr. Five. Sasa your first day kufungua physically kama hapa ambavyo tuko hapa saa hii kwa hii biashara, siku yako ya kwanza uliamua hivi ufungue biashara physically, how did people approach or how did people approach or perspective yako kwa wasee? Biashara ilikuwaje hiyo siku ya kwanza? Kwa sababu biashara siku ya kwanza inakuwa ina challenges.
Ina challenge.
So nilikuwa nataka uniambie challenges yako siku ya kwanza.
Wacha.
How was it?
Thank you very much.
Yes.
Umeuliza swali nzuri sana.
Okay.
Sasa unajua nimetoka kununua scrap huko. Nilikuwa tunapeleka mahali na watu. Nikaanza kuambia na sasa mjue sitakuwa ninaleta scrap huko. Hata nyinyi nataka mniletee. Kuna watu sasa ninawaambia hata nyinyi mnileteage hao wenye huwa wanazunguka wakinunua.
Mahali ulikuwa unapeleka? Okay.
Unaweza amini wengine wakanishika poa, wengine wakanipuuza sana. Hata wanakuja sometimes hakuna pesa kwa sababu mwenye alikuwa ananisaidia ni Mose na pesa nimeweka yote kwa simu zimeharibika.
Ni Mose.
So mpaka nitoe hizi simu nipeleke Nairobi kwa Mchina, juu Mchina hawezi kupa pesa kama Mose.
Okay.
Sasa wanaleta scrap zinajaa hapa, sina pesa, iko kwa simu mpaka niende Nairobi ndio nipate nini hiyo pesa niweze kuwalipa.
Ndio yote umepeleka tena huko kwa Mchina. Yes. Upate pesa. Yes.
So challenges zikakuwa mingi sana. Lakini nashukuru Mungu manake nilipofikiria kuweka hii kampani yangu inaitwa Mali ya Mungu, manake hata nimeiregister, is a registered company.
Mali, yes. Oh, amazing.
Sa ninataka kukuambia ndio niweze kuweka hii nikiwa kanisani kwetu niliomba mtumishi wa Mungu pamoja na wazee wa kanisa, nataka muende mniombee na ninataka kufungua kampuni. Na saa hizo nilikuwa tu na 20,000 peke yake. Nilipe nyumba, nifanye kila kitu na ianze stock.
20.
Ianze stock.
Aya. Aha.
Sasa nikashindwa nitafanya aje. Nikaambia marafiki mnileteage scrap. Bro, nakuambia walikuwa wananiletea hawapati pesa. Wengine mpaka wamemwaga scrap hapa, wanafunga wanapeleka Njoro manake huko kuna pesa.
Kwa sababu una pesa.
Mi sina pesa.
Na hiyo wakati maybe rent ulilipa pesa ngapi? Juu ulisema ulikuwa na 20K.
I started hii rent huwa ninalipa 3600.
3600.
Yeah.
So you paid that 600 ama tuelezea hapo hiyo 20 bob. How did you budget that 20 bob? That 20K.
Nililipa 3600 nikarudi sasa nikilipa 3600 unajua nilirudi nikabaki ninafaa kufanya mambo mengine, sina kilo. Hii chuma unaona hapa niliundiwa na Mwangi.
Okay. Okay.
Hii nilienda ikakula 1400.
1400.
Kuundiwa hivyo. Sina chuma, hizi chuma nilinunua hapo kwa Mandevu, nilienda nikabai machuma zichomwe. Nayo ikatumia 2K. Nikajaribu kufanya nini, hesabu yangu nilikuwa na 10,000 ya kuanza kazi. Watu wakati nilileta watu wa Maili wakasema umefanya vizuri kutuletea kazi hapa, manake kuna mtu alikuwa na akafunga.
Karibu.
Sasa nikajiuliza, Mungu, huyu mtu alifunga, labda alifunga juu ya pesa, kusumbuliwa ama hakuna mzigo.
Rent ama wasiwasi.
Mi siku give up, lakini nakuambia tu venye niliita wazee wa kanisa na mchungaji waombe, nakuambia nilikaa wiki hiyo, nikaambia mkubwa wangu anaitwa Sami, anaitwa Hilton, ana deal na scrap.
Aha.
Nimefungua store, hazina pesa, nataka pesa. Akanigonga 50.
50K.
Na akaniambia nilete logbook na nitafute kitu security. Mi sikumpelekea kitu yeyote. Juu mi najua mi ni mwaminifu.
Yes.
Mimi nilimwambia ngoja mzigo. Na lori ilikuja hapa ikajaa mzigo na nikampelekea akakata 50. Ikakuwa 100 and something thousand.
Sasa si kazi ikaendelea hivyo, simu inaleta, chuma inaleta, mimi nikaanza hivyo, nikaenda nikaambiwa sasa lazima uregister
Uregister kampuni yenyewe.
kampuni, inaitwa business name, lazima uregister. Enda KRA kwa sababu najua mimi sikuwa ninaweza kurefile KRA, lazima ningerefile.
Okay.
So ni must niende huko, niende nimalize. Nikakuta deni ni kubwa sana. Sasa nikaenda nikalipa hiyo deni yote. Nilipolipa hiyo deni yote, sasa mambo yangu ikawa sawa, nimeregister, barua nimepewa, hata watu wa CMC walikuwa wamekuja hapa, walikuwa wamenitisha. Nikashindwa ndafanya aje.
Haya.
Sasa hii Kenya umeanza kazi tena umeanza kusumbuliwa na serikali.
Wanakimbiza, wanakimbiza.
Lakini Mungu ni mwema, nilienda nikaregister barua zote.
Barua zote.
Na ninashukuru Mungu. So mimi niko sawa. Challenges tu ilikuwa tu ni hiyo sikuwa na pesa.
Uko na pesa.
Lakini sahii hata nipate mzigo ya milioni 10 nitalipa.
Utalipa.
Yeah.
Si unaona ni Mungu. Nashukuru Mungu kila wakati.
Yeah. Amen.
Na Mali ya Mungu Company. So unajua majina ni mingi sana. But wewe ukaamua mimi nitaita Mali ya Mungu. So kuna mwenye anaweza ita jina fulani na fulani na fulani na fulani, biashara yake kulingana venye unataka. Mimi kwa mfano kama mimi naweza ita maybe Mike, Mike business something. Lakini ukaamua uite Mali ya Mungu. Tunataka kujua hii jina, ulikaaje chini ukaamua uite kampani yako Mali ya Mungu? Kwa sababu pia hata mimi nikiangalia you're so much spiritual sana. Kwa sababu hata jina yako ni Simon Mbarikiwa. You are very spiritual. So nataka watazamaji wajue hii Mali ya Mungu, what inspired you uipe jina Mali ya Mungu Business Scrap?
Asante.
Yes.
Sasa kitu ilituma niite Mali ya Mungu, nimekuambia nilitumiwa pesa wrong number. Kuna watu waliniambia hizo pesa enda ukalime mau na huko ujifiche, utoe kimera, utatafuta mwenyewe.
Yes.
Kimera ni ile yani, si unajua mapato ile ya kwanza.
Mapato. Yes.
So utakuja urudishie mwenyewe pesa.
Okay.
Mimi nikasema sasa 106,000 na nimeambiwa na pasta wangu nirudishe. Hiyo ndio itatuma nizime simu, kitambulisho yangu haiwezi tumika kwa serikali juu nitatafutwa. So venye nilirudisha ile pesa na nimepata hii mali saizi, jina Mali ya Mungu, ndugu yangu alikuwa amepatia hii business jina.
Oh, alikuwa ameshaipewa already.
Alikuwa anaita Kenyo na Kenyo.
Oh, Kenyo na Kenyo.
Which means kidogo kidogo ile inaambiwa hujaza kibaba.
Yeah. Kibaba.
Wakikuyu wanasema Kenyo na Kenyo sio anagirada.
Kenyo.
So mimi nikamwambia hapana, usiandike, isiitwe hivyo. Wacha itwe Mali ya Mungu, manake Mungu ndiye huwa anapeana mali.
Anapeana mali.
Juu unaona mtu akitajirika naambiwa ameomba shetani. Mimi hakuna mahali nimeomba shetani. Mimi ni Mungu ananipa mali na kibali inatoka kwa Mungu. Kwa hivyo kwanza wewe umtafute Mungu, Mungu naye atakuongeza hayo mengine, utajiri, amani, yote Mungu atakupa. Ya, ndio maana inaitwa Mali ya Mungu.
Mali ya Mungu.
Ndio hiyo.
Na ningependa kuuliza, if saa hii msee kuna mtu ako hapo hivi nje, maybe ana watch, maybe anataka kujua nikikuja na motherboard ama nikuje na scraps, can you take us through that journey after amekuja nazo, what next?
Okay, tuseme labda uko hapo na unataka kufungiwa nyumba na uko na simu kama 4 za 128 zimeharibika, na kwanza uliambiwa na fundi motherboard ilikufa, labda ukatupa hapo ukasema acha nikipata pesa nitanunua motherboard ingine, na ni motherboard ngapi? 4.
Nne.
Na hiyo nyumba yako unalipa 2,000.
Okay.
Na hizo motherboard 4 ambazo zimekufa hapo, hizo zenye unaambiwa ni takataka, nitakupa 3,000 na mia ngapi? 2.
Mbili.
Unaona, ukiniletea hapa hivi.
Yes. Yes.
Haya, uko na machuma hizi ambazo ziko hapo unaziona zingine ni takataka. Bro, uko na vitabu hizi zenye umeandikia vitabu. Unaona hiyo mtihani, kama unakumbuka tukimaliza shule huwa mtu anachoma gunia kama 10.
Yes. Anachoma kama gunia vitabu.
Unasema ati nimemaliza, wacha nianze maisha.
Nimemaliza ni furaha.
Hiyo ni pesa.
Aya.
Hiyo ni pesa.
Okay.
So Mimi ukija hapa na vitu kama hivyo, mimi nitazichukua na nitafanya nini? Nitazinunua na nitakupa pesa.
Utampatia pesa.
Naam.
So hivyo ndo inasemekana. Na ningependa kujua, kuna zile siku hizi kuna ma counterfeits. Kuna counterfeits za motherboards mingi sana na kuna original. So ningependa maybe ueleze watazamaji na pia sisi wote tujue. Mtu atajua aje counterfeit ya motherboard na kuna ile original, kwa sababu sasa watu wengi wana consume sana hizi ma counterfeit sana. Wana prefer wacha niende ni buy hii cheap. So unaweza tueleza aje, like mtu atajuaje ile original ya motherboard ndo hii?
Okay, hapo pa kujua original ya motherboard ama sio original, hapo sitakueleza. Manake kwa sababu mimi siundi simu. Mi na deal na scraps.
Motherboard zenyewe, yes.
Unaona?
Yes.
Lakini wakati unataka simu, ukiangalia simu hapa nyuma, inakaa ufuniko yake iko na kioo.
Iko na kioo.
Inaandikwa jina Karas. Manake kuna watu wananiuzia simu inaitwa So What. Ni simu ni kama hii yangu unaiona hapa. Lakini imeandikwa hapa 128 plus 4, which means iko na 4 GB lakini iko na 128 MBs. Unaona kuna different ya MBs na GB.
Iko na Na GB. Yes.
Megabytes na gigabytes.
Na gigabytes.
Sasa wewe ukiona imeandikwa 128 plus 4, wewe utasema ni 128 plus 4 RAM. Lakini ni 128 MB plus 4 GB. Unaona? Sasa ukiniletea hiyo simu hapa nifungue, ninunue, wewe utakuwa unaniletea simu ukijua ni 128.
128.
Lakini mimi kuna vile najua kuzisoma.
Kuzisoma.
So pia jina ya kampuni ya simu inamata sana.
Inamata sana.
Yeah.
Okay, ni poa hivyo. Na nikikuuliza, what is your biggest loss umeishaifanya? Ama ile decision ulimake ambayo ikakupeleka mahali pabaya, ama ukaona hii decision kwa biashara ilinipeleka at risk ama ilinipeleka pabaya, yani do yangu iliogelea.
Wacha niseme bro, ni heri kuongea ukweli.
Yes.
Mimi pesa yangu ijaiogelea. Manake namshukuru Mungu kwa sababu hii kazi yenye alinipatia, hii ni sure bet.
Ni sure bet.
Kwa sababu nakumbuka siku moja nikiwa na shida, nilipeleka gasi yangu pale hivyo AIC kwa Shylock na nikaekelea pesa yangu kwa kuuza soda kwa mazishi. Nimefanya hiyo kazi. Sasa wakati nilienda nikaekelea pesa yangu hapo, mvua ikanyesha, watu hawaezi nunua soda. Na pesa inaendelea kujihesabu pale ya Shylock.
Ni ngumu. Kujihesabu, yes.
Na unajua ukipeleka kitu hapo irudii. So mi naona venye ninaweka pesa yangu kwa scrap, kama sahizi nimenunua hizi hapa, hakuna kwenda kuweka pale na ngoja customer nunua nunua nunua. Hii ni kupima, pewa pesa yako, tunamalizana.
Msonge, mnamalizana hapo.
So mimi kutupa pesa ama kulose, sijai lose kitu yoyote.
Hujaitupa.
Hapana, kwa biashara.
Yeah.
Hata ile ya kutapeliwa sijai.
Kweli kweli.
Naam.
Na tukiangalia hapa Njoro, biashara ni mingi sana.
Naam.
Kuna watu wameanza biashara, wamefika mahali wame give up, wamesema biashara ni ngumu. Kuna wengine wamejaribu wamejaribu mpaka sasa hivi wamefanikiwa. Kama wewe sasa hivi venye umesema story yako, umetoka mbali. Through strategy, through hard work, through ile kuamini Mungu bado, kwa sababu unasema ulitumia 106,000 na hiyo 106 kwanza ulishirikisha pasta wako ukamwambia pasta, niko na pesa hii na hii na hii. So kuna wengi wameanza biashara. Ningependa maybe hapa Njoro uweze kuinspire ama ujaribu kutuambia about biashara za Njoro zinaendeleaje, na maybe wa inspire wenye walijaribu biashara waka give up na wenye maybe wanakuja.
Okay.
Yes.
The problem in Njoro ni moja kwa wanabiashara.
Okay.
Ukienda pale hivyo kwa Moshafa, yote inaitwa duka ya nguo, duka ya nguo, duka ya nguo.
Kwa Moshafa, by the hapo ni mingi.
Unaona?
Ni mingi sana.
Aya.
Hapo kwa Kim hapo.
Unaona hiyo duka ya nguo, duka ya nguo, duka ya nguo. Tuingie na pale jua kali. Furniture, sijui furniture, furniture, furniture. Unaona? Ukiingia mahali pengine unakuta viatu, viatu, viatu.
Viatu.
Unaona?
Ni apartment.
Sasa lazima ufikirie kitu ambayo ni unique.
Exactly.
Manake kuna watu tulianzaga nao na scrap,
Walai, umeongea. Hapo umeongea.
na niliwakuta huko na nilikuwa ninawauzia scrap.
Wenye yes.
Unaona, walikuwa wananikuta nawapatia tu scrap zenye nimeokota.
Aha.
Unaona, lakini saizi nimeweza kuwapita. Manake unafaa kufikiria, uwe mtu creative.
Yes.
Ukifikiria kwa sababu maili 3 kuna club, utaenda kuweka club?
Hauwezi weka crab hapo.
Unaona, huwezi weka club, fikiria kitu ingine.
Hauwezi.
Sasa mimi nilifikiria niweke scrap. Unaona, hapa maili 3 ni town ambayo imedharauliwa, manake ni ndogo sana, lakini hii town ni wewe unaweza isaidia ifanye nini?
Ni ndogo, ni ndogo. Ni grow, ni grow,
Igrow. Kwa hivyo wewe mwanabiashara ambaye uko hapo na unafanya kazi, labda unaweka pesa yako, labda tuseme umeweka shilingi kama 100,000 hapo kwa kazi, umeweka stock ambayo ukienda kuuza unakuta zile vitu ambavyo unauza labda umeuza 1,000, alafu hiyo ndio utakula, manake saizi unaona venye economy ya Kenya ilivyo.
Ndio hiyo, ongereshe. Okay.
Lakini wacha nikwambie, utaanza kuimba hii wimbo ambayo inaimbwa sijui oh one time, sijui oh Kasongo, kwa sababu haujaweza kufikiria. Ukifanya biashara yako, fikiria kile ambacho unafanya kinaleta pesa haraka, sio kitu ambacho kama mimi viazi nilibeba hiyo forest, hawezi nifunza huko mahali popote.
Unajua mashimo.
Cabbage nimebeba brother, lakini sidharau watu wa cabbage, lakini pikipiki zangu siwezi wekelea cabbage, na si kwa ubaya, manake inavunja na inabeba cabbage 100, na hizo cabbage 100 unakuja kuuza na 20.
Okay.
Hebu fanye hiyo hesabu, ni elfu ngapi?
2,000.
2,000. Ndio mafuta, ndio stock, ndio nini.
Ndio imevunja.
Umeona? Sasa utafanya nini?
Hapo hakuna chochote kinakuja hapo ndani.
Iwezi kukusaidia. So kwa mwanabiashara lazima ufikirie ambapo unaweka pesa yako, either inakusaidia ama haikusaidii.
Yes.
Na tena ujue kutumia sacco. Sacco inasaidia sana.
Oh, sacco.
Kama hii Vision Africa iko hapa inasaidia sana Njoro. Naam.
Na hiyo Vision Africa. Vision Africa unajua iko hapa hivi town, iko hapa Njoro ameweka branch na ni sacco mzuri sana. Naijua hiyo sacco. Lakini niliona president amesema sijui kuhusu sacco zitakuwa kwa ni moja. Sijui kama uliona hiyo news.
Okay, alikuwa amesema hivyo, lakini ujue huyu president wetu huwa tu yeye anasema. Ni kusema tu anasema, lakini mimi nimeona sacco inasaidia.
Ni kusema tu. Okay.
Manake ukipata ploti inauzwa 250,000 kwa sababu umewekeza huko, unaenda unawapatia 83,000, wanakununulia ploti, wanakujengea, wanachukua title, unalipa polepole, ukimaliza unachukua title yako. Si wamekusaidia?
So yes, so ukiwa umeweka 83,000 ile kuweka na iko ni long term, si ndio?
Eh, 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 aha, eh,
Kuna bosa, kuna fosa, najua hizo vitu. But lazima uweke kwa bosa ndo kama ni 83,000 ikae time fulani.
mm,
So wanakupatia loan wao wenyewe, kama kuna plot wanakupatia loan.
eh, eh,
But hebu tuambie zile masharti zenye wanakupatia, kwa sababu obviously lazima kuwa na masharti, wanakuambia kwa hivi na hivi na hivi.
mhm,
Ukitaka tukupatie loan maybe lazima ukuwe na shares hapa hivi ndani, utafute dividends.
mhm, mm.
Maybe mtu mwenye ako hapa ndani atakusimamia ndio upatie loan. In case hii loan ikiweza potea, yeye atabaki akidai hiyo.
Ni yeye atafuatwa.
Yes.
Ndio hiyo sasa nakwambia sasa, kuliko mambo ya kwenda kutafuta security na nini, tumia pesa yako.
Aha.
Hiyo pesa ambayo unapata kama ni shilingi 200 kila siku, weka hata 100.
Yes.
Unaona, ukiendelea kuweka kwa mwezi utakuwa na shilingi 3,000.
3,000.
Kwa hivyo miezi 3 utakuwa na 9,000. 9,000 watakufanyia mara ngapi? Mara tatu.
Mara tatu.
Utakuwa na 27,000.
20,000.
Hizo 27,000 utajua vile ambavyo utafanya, kwa sababu vile unasikia wanasema security, tuseme labda ni shamba, unataka ploti.
Okay.
Si wakinunua ploti wakikupa, wamejenga, we uingie, unawalipa polepole, wakupe title yako. Title yako ndio itakuwa security.
Itakuwa security.
Naam.
Yes.
Mm,
Na hiyo umesema vipoa sana.
mm,
Na kuna ule mtu ambaye anataka kuanza kitu.
mhm,
Either anasema mimi niko na 10K, nataka kuanza biashara.
mm, mm,
But again tena anarudi anafikiria kwa akili yake, anasema it's a little bit risky.
mm, mm,
Anaogopa. Kuna watu wanaogopa pia biashara, anaona ni safe kuandikwa kuliko.
Kuliko nifungue business yangu. Kuna ule msee mwenye ako na 10K, ako na 5K ama 20 ikienda sana, ule mwenye ako chini. Kuna kijana ako hapo, kuna mother na ni watch, na pia kuna sister mdogo, mtu yoyote tu in general. Ungeweza kuminspire aje, umwambie like hii 20K ama hiyo 5K utafanyaje aje na aje ikame up ufungue biashara yako bila uoga, kwa sababu watu wengi wako na uoga, biashara ni risk. Yes.
Mi naweza kuambia usiwahi chagua kazi. Hizo 10,000 ambazo uko nazo hapo, hizo umeweka hapo, unataka kufanya kazi. Wacha kusema kwamba hakuna mahali ati sijui siwezi hii kazi, siwezi hii kazi, Sijui si kuumbwa kwa sababu ya hii kazi.
Ni kidogo pesa. Okay.
Hiyo pesa hizo we ingiza kwa hii takataka. Na nakwambia hiyo 10,000 ambazo uko nazo, aki zitakuja kuwa mara 100.
Mara 100.
Hiyo 10,000 kwa hii takataka. Mimi sina kazi ingine nitakupa.
Okay.
Ati nikwambie ufanye nini? Deal na hii takataka.
Okay.
Hata ukiweza nitafuta namba yangu ya simu, we uniambie niko na 10,000, nitatafuta aje hiyo takataka nikuletee. Fanya hivyo, hiyo ndio itakusaidia.
Okay.
Naam.
Na ndio hiyo sasa. Na ningependa upatiane namba yako kwa sababu kuna ule mtu anataka ku reach out. Nataka mimi nataka niongee na Mheshimiwa Simon na Maria Mungu.
Maria
Nataka niongee naye nimwambie, kunaendaje biashara hivi na hivi na hivi. Mimi nataka kuanzisha biashara kama hiyo yako. Nione mahali nitafika kama ni mbali. Anataka namba yako akupigie. Kuna mtu mwenye anataka umpatie moyo umwambie hivi ndo kunaendanga na mashimo ndo hii na hii. Ningependa upeane namba yako.
Okay. Kwa mtu ambaye angetaka tuweze kusaidiana, namba yangu ni 0704662371. Hiyo namba ukipiga utaweza kunipata na chochote ambacho unataka nitakusaidia. Either uko hapo hauna kazi, nasema ulisoma we ni kijana hauna kazi, na kuomba tu njoo kwangu, mimi nitakusaidia. Manake saizi bro nakuambia hata nina mashini za welding machine, niko na mashini za pressure ile ya kuunda pancha, kila kitu niko nayo.
Okay.
So uko hapo ulisoma, uko hapo unajua kuna hii ambayo MP alikuwa anapatia watu course.
Ilikuwa course.
Ilikuwa Mnaitaga aje hiyo course?
Youth empowerment. Hiyo yenye nilikuwa najua ilikuwa youth empowerment hiyo.
Hiyo course yenye mnapeagwa.
Course. Hapo TTI.
Sio short course.
Oh, short courses, yes.
Zenye huwa mnapewa. Labda ulifanya hair dressing. Kwa hapo. Mimi niko na uwezo wa kukupa hizo mashini na uanze kazi.
Uanze kazi.
Labda wewe sijui ulifanya welding, uko hapo hauna kazi. Hiyo namba nimekupa, tafuta. Mimi nitakusaidia.
Okay.
Hata jua kali nataka ianze hapa maili 3 hapa.
Okay.
Hapa hivi maili 3. Watu waje, vijana tuweze kusaidiana. Manake sio ati juu ulisoma uweke certificate kwa nyumba. Hapana, usiseme hakuna kazi. Mimi kwanza usiwahi niambia hakuna kazi. Hiyo sitakai kusikia.
Yes.
Nilisoma, sina kazi, so nifanye nini? Ni kujituma tu na kujikubali.
na kufikiria tu kidogo tu
Nakumbuka kuna siku moja nilikuwa na ngoja waheshimiwa. Unaona waheshimiwa hawa ma MP mpaka Njehia huyo PA wa MP wetu Gadhambi hapa, Alikuwa ananiona anahepa kwa sababu ninamsumbua.
Yes.
Akiniona kioo inapanda juu kwa sababu nilikuwa msumbufu.
Yes.
Nakumbuka kama MC Jembe la Majembe anaweza kuambia siku moja nilitaka kujiua. Nilikuwa nimeenda pale panaitwa Soil. Unaona hiyo flyover? Ile lori itakuja na spidi niruke Niruke iniondokee.
hapo juu flyover hapo hapo. Yes.
Na ninashukuru sana MC kwa sababu John alinisaidia sana.
Oh, Jembe.
Akaniambia nikute Njehia, naye Njehia akanipe mayai.
Nikaanza kuuza hizo mayai. Although sio kazi mbaya, lakini nataka capital. Na sasa kama huna hiyo capital, itabidi mumekula hata hiyo mayai.
Okay. Mayai.
Hakuna kitu ingine utafanya.
Kweli kweli.
Lakini nataka kuambia hata kuna mtu ako hapo saizi maisha imemsukuma, anataka kujiua, usijiue, njoo kwangu, mimi ninatumaini.
Imemlemea.
Niko na hope ya maisha yako. Naam.
Unajua Mungu ni nani? Ningependa upiga pa Jembe. Kama Jembe bado ni alikuja hapo na aliona ukitaka kumaliza maisha yako, ningependa umbig up sana.
Wacha niseme kwanza namshukuru sana. Nakumbuka Jembe kuna kiatu ya kwanza yenye alinipatia. Unajua alikuwa ananifunza kazi ya MC.
Oh, Jembe.
Kiatu ya kwanza nilivaa ya bei sana. Mnaziitaga Jordan.
Kuna ma Jordan, kuna ma sneakers.
Sijui inaitwa aje, lakini kiatu hata ukivaa, hata ndio nilitumia kwanza ya kwenda kukatia dem juu nilikuwaga sina kiatu. Ninashukuru sana MC Jembe. Mungu azidi kumbariki na mpeleke mbali, manake ni kijana ambaye anajituma sana sana. Na kama singemsikiza ama kama Mungu hakumtumia kuniambia kuna tumaini, ningekuwa nimekufa. Na sasa ningesahaulika.
Kweli kweli. Kweli kweli.
Manake kuna vijana walijinyonga, wengine walijigongesha magari, na sikupenda, ni depression.
Sikupenda.
Naam.
Jembe, ulifanya kitu amazing sana. Congrats kwa hiyo kitu bro, zidi kuifanya kabisa, zidi kujituma. Na wasee tu wataona the end, wasee wataona. Si unaona mtu kama Mr. Simon amekuwa acknowledge, amesema how you help, ulimsaidia, you help him. Unaona? Na ningependa maybe kuna kitu umebakisha, ungejaribu ongea na kamera.
Okay. Nilikuwa kwanza nataka kukuambia kuna watu wako na hii tabia wakiona waheshimiwa wanawakimbilia sana. Hiyo ndio inaitagwa idol worshiping. Kwa sababu umemfanya huyo mtu ni kama ndiye Mungu wako. Kwa sababu mimi nakumbuka kuna mheshimiwa nilikuwa nashinda kwa gari yake bro. Na alikuwa ananipa jioni mia ngapi?
200.
200. Na watu wanasema ati oh, sijui huyu ndiye anakula vizuri. Hapana.
Okay.
Wacha nikuambie hiyo ni utumwa. Kubali kujituma. Kubali kama unaona tumaini hauna.
Okay.
Njoo kwangu. Nakumbuka kuna mheshimiwa alikuwa anapeana mahali 300, 300, 300. Kwa sababu Mungu amenibariki, nilimwambia yangu pe huyu mama. Kwa sababu sitaki, nikamwambia unitafute tukunywe chai na wewe.
Kunywa chai. Okay.
Tuongee na wewe. Na ni mimi nitalipa hiyo chai.
Nitalipa hiyo chai.
Unaona? Lakini hiyo yote imeletwa kwa sababu ya kitu inaitwa kujituma na kujikubali.
Kujituma Na trust.
Hiyo tu na uaminifu.
Okay.
Asante.
Na barabara tumefika mwisho wa kipindi. Ningependa kushukuru sana Mr. Simon.
Yes.
Umeinspire vijana sana hapo. Nashukuru sana kwa kufika Bwoyze TV. Nashukuru sana kabisa.
Asante.
Wenzangu, mafollowers, tumefika mwisho wa Bwoyze TV. Nashukuru sana kuona hapa mmetune in mpaka saa hii. Nawaambia asante sana. Na if kama ni mwanabiashara pia, Mr. Simon ako hapa, imebidi ametutafuta, tumeongea na yeye na tumekuja kupiga biashara. Either uko Nairobi, either uko Nakuru, either uko Njoro, tutafute, tujue vile ambavyo utasukuma biashara yako, tupige interview na tujue ambavyo biashara mahali ambapo uko the current place kunaendaje. Asanteni sana.